Wachezaji wetu wamepambana na wamepata, yani wengi wamepata injury, wachezaji kama watatu wamepata injury na ni injury mbaya. So ni mechi ngumu kwa sababu Dodoma wamekamia game, na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi, na imani kwamba kwa ushindi wa leo itakuwa ni chachu na ari ya kuelekea katika game zingine na pia kuelekea michuano ya Klabu Bingwa Afrika.
Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, timu tumecheza vizuri. Hawa ndugu zetu walituma kuja kuumiza wachezaji wetu. Wamefanikiwa sana kuumiza wachezaji wetu, wanne wamewaumiza. Sisi tumepata sisi ni point. Waamuzi jinsi ilivyokuwa, waamuzi wa leo, wawili walikuwa na mzigo, mmoja alikuwa ni ustazi sana. Linesman ambaye goli limefungwa upande wa kaskazini, yule alikuwa ni shehe kabisa, mimi namfahamu kwa na msikiti. Matukio yote ya halali yote akasema faulo, goli ni goli. Huyu wa huku mmoja. Sidhani kama kuna mwamuzi humu. Hata kadi nyekundu mwamuzi yule akaja akaenda kutoka kadi nyekundu, tukio hajaliona, akatoka kadi nyekundu baada ya jamaa kupasuka sana. Kwa hiyo maana waamuzi kidogo wanakuwa wako fair, muda mwingine ni kujisahau, sijui ni kutokufahamu. Waamuzi kidogo wanakuwa wako fair sana.
Sijalia ndugu zangu wa Simba, isije watu wakanukuu vibaya, ila ninachowaambia washabiki wa Simba tuwe na uvumilivu. Simba yetu iko vizuri, ila kuna baadhi ya vitu vinatushawishi kwamba tuone kwamba Simba mbovu. Simba sio mbovu. Na kwa tukio hili la leo, yani mshabiki wa Simba wote mwenye kuipenda Simba leo ndo atakuja kujua kama Simba iko vizuri au Simba iko vizuri. Niambie mwandishi.
Ndio, unazungumziaje mchezo wenu kiujumla ambavyo uliutizama?
Mchezo ulikuwa mzuri sana. Mchezo ulikuwa mzuri sana, lakini kipengele cha ushabiki, kipengele cha Watanzania jinsi ambavyo tulivyojiwekea, yani wana shida sana ya kudili na Simba. Sisi hatuna shida na mtu, ila kama wao wana shida ya kudili na sisi, sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu.